Ni miaka 27 imepita tangu rapa Tupac Shakur afariki dunia kwa kuchapwa risasi huko Las Vegas nchini Marekani, na polisi nchini Marekani wameendelea na uchunguzi tangu mwaka huo mpaka this time bado wanaendelea na upelelezi wa kumbaini hasa nani ambaye atakuwa amehusika na kifo cha nguli huyo wa hip hop hapa ulimwenguni. Tunapomzungumzia Tupac Amaru Shakur, ni moja kati ya wale ma MC ambao wameacha kazi nyingi sana. Ni moja kati ya rap ambaye amefanya albums nyingi kwa muda mchache ambao aliweza kuishi na kuhudumu katika game ya hip hop huko nchini Marekani. Sasa mmoja wa mashahidi wa mwisho wa mauaji ya Tupac Shakur yaliyotokea mwaka 1996 aliye hai hadi hivi sasa amekamatwa katika eneo la Las Vegas huko USA katika tukio ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu zaidi, ikiwa ni moja ya kesi ambayo imewakatisha tamaa wachunguzi na kuvutia umma tangu msanii huyo wa hip hop auawe baada ya kutoka kwenye mechi ya boxing miaka 27 iliyopita. Yani the issue ni kwamba Tupac Shakur alikuwa anatoka kwenye game ya boxing, mechi ya ngumi. Sasa yuko njiani na gang yake katika ule msafara, watu waliokuwa wanamuinda sasa Tupac Shakur walibaini kwamba Tupac yupo kwenye gari gani, na moja kwa moja walimchapa risasi zilizopelekea umauti siku 7 baadaye. Sasa kuna huyu mwamba ambaye anaitwa Duane Davis au unaweza kumuita Keffe D. Huyu hapa yeye anashikiliwa na jeshi la polisi kwa sasa akiwa anatajwa kama ni mmoja wa watu ambao walishiriki kumuua Tupac Shakur. Ni kwa mujibu wa maafisa wawili wa polisi ambao majina yao yamehifadhiwa na hawajataka majina yao yaweze kuwekwa hadharani. Wamemtaja huyu Keffe D kama ni mmoja kati ya wale watu ambao walihusika moja kwa moja kwenye mauaji ya Tupac Shakur. Miezi miwili iliyopita, mahakama iliorodhesha hati iliyoruhusu upekuzi wa nyumba kwa mke wake Davis, huku mamlaka ikidhamiria kutafuta ushahidi wa mauaji ya Tupac Shakur. Na kulingana na ripoti ya polisi, walikusanya kompyuta kadhaa, simu za mkononi na CD kadhaa, risasi kadhaa za kaliba 40, jarida la Vibe ikiwa ni na picha mbili za Tupac na nakala ya kumbukumbu ya Davis. Katika nakala yake Davis alisema alikuwa amekaa kwenye kiti cha mbele katika gari aina ya Cadillac nyeupe iliyokuwa na muuaji wa Tupac Shakur, kisha akachukua bunduki iliyotumika katika mauaji hayo na kuirusha kuelekeza kwenye kiti cha nyuma, ambapo amesema ndipo risasi zilipofyatuliwa. Tupac alikuwa amekaa kwenye gari aina ya BMW na alishambuliwa na risasi kadhaa ikapelekea kifo chake akiwa na miaka 25 pekee ambayo ndo aliweza kuishi hapa duniani. Wakati huo Shakur alikuwa kwenye mzozano na mpinzani wake kwenye game ya muziki wa rap ambaye anafahamika kwa jina la Notorious B.I.G. ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi pia miezi kadhaa iliyopita, na ilikuwa ni mwezi Machi mwaka 1997. Sasa kifo cha Tupac pamoja na B.I.G. Notorious vilifatana. Alianza kufariki Tupac, then baadaye akafariki B.I.G. So huyu mwanetu ambaye anaitwa Keffe D ni moja kati ya wale watu ambao wanakuwa suspected na kuhusika na kifo hichi. By the way, alishuhudia kabisa mauaji ya Tupac Shakur kwa mujibu wa maelezo yake, kwa mujibu wa maelezo pia jarida ambalo lilipatikana pale nyumbani kwake wakati anafanyiwa upekuzi na maafisa wa polisi huko nchini Marekani. Sasa mpaka this time jamaa anashikiliwa na jeshi la polisi pia kuisaidia polisi ili kutoa zile information ambazo zinaweza zikasaidia polisi kupata ukweli hasa ni nani ambaye alihusika na kifo cha mwanetu huyu hapo ambaye alifanya vizuri sana kwenye game ya hip hop. Utakumbuka ngoma zake kama Dear Mama, lakini pia ile diss ambayo alimdiss B.I.G. Notorious, na ni inatajwaga kama ni diss ambayo haijawahi kutokea tena tangu Tupac alivyoitoa. E bana, hizi ni updates ambazo tuko nazo hapa kwenye VOTNT ya VOT Media. Mimi ni Mausha Prasa. Gabiz na sisi kupitia social networks kule Instagram pamoja na Twitter kwa jina la VOT_media, lakini Facebook ni VOT Media TZ, YouTube ni VOT Media. Mimi napatikana at Mausha Prasa_255 huko kipande cha Instagram. Njoo kule pia tupige mastori mob, kwa sababu entertainment tunaizungumza sisi wenyewe. Big shout out pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion, wanauza bidhaa za kisasa na wapo located pale Mwanza Town, mtaa Kaluta. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, Neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi wajumbe. Wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.